Katika maisha yetu ambayo tunaishi, moja ya mambo ambayo tunayahitaji sana katika maisha yetu ni kuwa na malengo. Kwa hiyo malengo ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Ndio maana ukiona mtu amefanikiwa ujue alikuwa na malengo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anafanikiwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kila mtu anayefanikiwa huwa anakuwa na malengo. Lakini siku hii ya leo nataka tujifunze kuhusu faida za kuwa na malengo. Faida za kuwa na malengo. Faida ya kwanza ni kujua mahali unapopaswa kuwepo. Katika maisha yako, moja ya jambo ambalo unalihitaji sana ni kujua mahali unapopaswa kuwepo ama kujua mahali unapostahili kuwepo. Kwa hiyo kama utajua mahali unapopaswa kuwepo, hautaweza kupoteza muda na utafanya kile kitu ambacho kinajulikana, wala hautaweza kushindwa kufikia. Kwa hiyo wewe utakuwa unajua kabisa kwamba mimi nahitaji nifikie mahali fulani. Kwa hiyo kila kitu ambacho kitatokea njiani itakuwa ni rahisi sana kujisaisha, ama itakuwa ni rahisi sana kujua kwamba huku nakoelekea sio kwenyewe. Kwa hiyo kitakachokujulisha ni malengo. Faida ya pili ni kuwajua watu unaopaswa kushirikiana nao. Kumbuka kuwa katika maisha yako hupaswi kushirikiana na kila mtu. Kwa hiyo kuna watu ambao ukishirikiana nao ni lazima tu utafanikiwa, lakini kitakachokujulisha kuwa hawa ni watu ambao unapaswa kushirikiana nao ni malengo yako. Kwa hiyo malengo yako yatakuonyesha watu ambao unapaswa kushirikiana nao. Lakini kama utakosa malengo, utashirikiana na kila mtu na utafanya kila kitu, matokeo yake utajikuta unashindwa kusogea mbele. Faida ya tatu ni kujua mahitaji unayoyahitaji. Kwa hiyo kitakachokujulisha kuwa wewe unahitaji jambo fulani ama unahitaji kitu fulani ni malengo uliyokuwa nayo. Kwa hiyo kama hauna malengo, hautajua mahitaji unayoyahitaji. Kwa hiyo wewe kitakachotokea mbele yako utakuwa unanunua. Kwa hiyo likitokea gari utanunua, ikitokea pikipiki utanunua, ikitokea sijui uwanja mahali fulani utanunua, kwa sababu hauna malengo. Lakini mtu ambaye ana malengo moja kwa moja hanunui vitu ovyo ovyo, bali ananunua vitu ambavyo anapaswa kuwa navyo na ambavyo vinahitajika katika maisha yake. Kumbuka kuwa hauhitaji kila kitu, kuna mambo ambayo unahitaji. Kwa hiyo katika maisha yako kuanzia leo anza kuweka malengo.